So taarifa ndiyo hiyo ametupa Othman. Kubwa kabisa ni kusubiria tarehe na kuona kile ambacho wamekifanya. Juzi kati tulikuwa na interview pale Clouds. Mkazungumza mengi sana lakini kina Mina wakaingizia story kuhusu masuala ya mahusiano. Wakamtaja pale Jennifer Kanumba, wakamtaja Nana Dolls na Niffer. Lakini kwa Jennifer na Nana pale ukajibu vizuri kabisa. Kwa Niffer ukapata kama vile kigugumizi fulani hivi na kutokunyoosha maelezo. Ikazua maswali mengi sana, pengine labda why Othman hapa kwa Niffer kama vile amestaki kuelezea vitu kama hivyo.
Kikubwa mimi nitakachosema ni kwamba sisi ni vijana ambao tunapambana wote waliowataja. Naomba Tanzania na kwamba naye pia mfocus zaidi kwenye kile ambacho sisi tunakifanya. Mfocus zaidi kwenye harakati zetu tunazozifanya. Hayo mambo mengine personal life, personal issues ningeziacha tu kwa sababu zinakuwa zina ukweli, zinakuwa zina ukweli afu zina, ila mkifocus kwenye kazi zetu mtatusaidia kwa sababu sisi bado hatujajipata, tunajitafuta kiuchumi na tuinuke. Kwa hiyo guys, kuna Twisted hii hapa. Tuitizame, tuenjoy. Alafu kuna situationship inakuja moto.
Kitu kimoja ambacho nataka niweke sawa. Kweli mashabiki zenu wanawasupport sana, na maana ukienda Instagram wana followers, watu wanakufollow, watu wana comment, wanafuatilia, wanakuona labda leo uko sehemu fulani na mtu fulani. Ukiacha kufuatilia kazi, watu pia wanapenda kuona maisha yenu. Ndio maana pengine kuna mtu yupo Kigoma anavaa kama wewe, anapenda kuvaa labda jeans fulani, anavaa Othman, anakuiga pia kuvaa jeans. Kuigiza hawezi, ila anapenda pengine unavyovaa, anapenda unavyoishi labda maisha yako na hivyo. So shabiki kuuliza kuhusu mahusiano, wala msilaumu, wanapenda kila kitu kuhusu ninyi.
Sijalaumu, lakini hawatakiwi kupenda kila kitu kuhusu sisi, kwa sababu sisi binadamu kuna sehemu tutawakwaza alafu watu watupenda tena. Unaelewa? Sasa issue kama ya mahusiano ni issue very sensitive. Haitakiwi kuwa yani kwamba niko na huyu, haitakiwi.
Tuweke sasa kuanzia leo bwana Othman apende kuulizwa kuhusu Niffer, Jennifer na Nana.
Sipendi kuhusu mahusiano kwa sababu inamtoa mtu kufocus na kazi na ndio vitu vingine ambavyo.
Sawa, kwa hiyo mchukue hilo masuala ya mahusiano kidogo ndugu yetu apende, tunaweka pembeni, au sio?